Kama kawis kama dawis wanapenda kuniita tena vile vile walimwengu kama kawaida 911 aka Mshembenga, ndivyo CEO wangu alivyonibatiza. Lakini bwana, katika moja mbili tatu, mambo ambayo yaliyoko kitani sasa hivi ni goma jipya la mzee ambalo sasa hivi limeweza kwenda kufanya vizuri zaidi na kusogea viral na kupiga viewers wa maana hapo kati pale YouTube. Niko na mgeni mzuri sana leo, tutapiga naye mawili matatu na mengi tuliyokuwa tuyajui tutayajua leo. Mzee mzima Shazli aka mzee wa madensi. Unajua nini bwana? Nimemfuma kijiweni akiwa busy na kazi zake nini, wasanii hapa na pale. So nipe macho yako, lakini pia kwa wewe ambaye bado ni mwanafamilia mpya wa Alobo Vibes TV unashauriwa kusubscribe, like, comment na kushare kazi za maombi, because bila wewe we are not Alobo Vibe. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibe TV. Mzee baba ni aje?
Da, show kali inakuwaje?
Kama kaa vibe kama lote.
Dua mwanangu. Amini kwamba si unajua?
Anyway, familia sasa hivi kubwa sana pale kwa majina kabisa yale.
Ya kiukweli na majina kibao, maana mtaani sana wananitaga mtumbadi wa Lishitwani Van Simba, yeah, woni tutazu like nobody, tunapiga loki. Ila kwa jina maarufu sana Shazi. Sasa hivi mtaani wananiita Costa Titch in Tanzania.
Wewe kwa nini watu wanakuita Costa Titch?
Kwa sababu kuna mapiano napiga style ya mapiano alafu na dance vile vile. Kwa hiyo ninapokuwa nacheza nini wanakuwa wananifananisha na Costa Titch. Kwa wanasema da, mshikaji mwanangu kiukweli wewe ni Costa ni.
Yawezi mengi mwanangu, shingapi baba?
Mwanangu si unajua tena vipengele vyenyewe vya dua tu. Wewe si unaelewa tena.
Doni kama doni.
Amini kwamba mwanangu.
Shikaji katupia mtu fulani very amazing mwenyewe mpaka imebidi niseme yes, nina mtu mbadi hapa. Anyway, walimwengu wamependa kuita Costa na wameweza kurithisha jina la marehemu Costa Titch. Wewe unahisi sababu zipi zilizosababisha wao kuita Costa Titch?
Ya kiukweli muonekano na kazi ambayo ninafanya mimi. Kwa hiyo baadhi yao wanaona ni kitu cha difference sana. Bwana inakuwaje bwana Shazi ana dance vile? Inakuwaje Shazi anaimba na kudance tena style ya mapiano kama Costa? Da, wakasema da, Costa ni marehemu sasa hivi. Lakini akasema bwana wewe kuanzia leo tunakuwa tunakuita Costa Titch in Tanzania. Nikasema basi fresh tunapita humo humo. Umeona, kwa sababu nyinyi ndio mnataka na nyinyi ndio mafans wetu. Haina noma, tunaua tu wanangu. Basi poa mwanangu, ndio hivyo yani.
Kupitia Alobo Vibe TV nataka mashabiki zetu pale, watazamaji, wapendwa wangu wale waweze kufahamu background yako, historia yako kiufupi, wapi ulipoanzia mpaka jina la Shazi likawepo, likasogea la Shazi, baadaye sasa hivi Costa na vitu kama na hivyo.
Ya background story ni kwamba nilipotoka ni mbali sana kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa 2011 ndio nimeanza muziki. Lakini ikaja kubatika kwa sababu sisi tulikuwa watoto wa mtaani. Baadhi yetu tunafanya kazi, tunapambana, tukawa watoto wa mtaani. Lakini ikaja kufika stage kwamba tukachukuliwa kwenye kundi ilikuwa inaitwa Child Reporters, ilikuwa kwa ajili ya kusaidia watoto. Kwa hiyo tulivyofika kwenye Child Reporters ikabidi tuwe kama watu wa kuelimisha watoto wenzetu. Lakini katika uelimishaji tukatafuta kwa nini tusifanye kibendi fulani? Kwa sababu sisi Wanyamwezi tunacheza muziki, tunafanya vitu kama hivyo, why kwa nini tusiweke kibendi fulani hivi? Kwa hiyo tukawa kama watu wanne hivi, tukaamua kufanya bendi. Tulivyofanya bendi ikawa inaitwa CVO Band. Kwa hiyo ilivyokuwa CVO Band, Mungu sio Sumani, tukaandaa muziki, tukawa tunaimba. Nilikuwa naimba na nilikuwa na dance. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata performance ilikuwa ni ya Mtoto Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya Mtoto Afrika, ikabidi sisi tuende tuperform pale tukaalikwa. Tulivyofika pale kazi tulienda kufanya tofauti na kazi zingine. Kwa hiyo akasema wow, mbona kama dogo anakanyaga. Kwa hiyo baadaye kuanzia pale kwanza jina likaanza, nilikuwa naitwa Shazli. Yaani kaanza bwana Shazli, Shazli, Shazli. Udogo anaweza, dogo anaweza. Lakini kabla ya hapo nilianza kuimba, lakini nilivyotoka kule kwenye CVO nilienda The Best Mauzo. So nilifanya kazi kubwa ya The Best Mauzo na nilifanya mziki mkubwa ambao yani sidhani kama hapa kuna mtu ambaye anaweza kufanya mziki ambao tulifanya sisi. Kwa sababu by the way kama ni kujaza watu, tulikuwa tunajaza watu kweli kweli. Alafu tulikuwa na kipengele kwa sababu enzi hizo kulikuwaga mnaga hata TV wala nini, mambo ya kurekodi wala nini, kulikuwaga mnaga. Au labda kama kisi ulikuja kwenye hoji leo bwana Shazi bwana nataka 1 2 3, labda mitandao ya kijamii wanione nini, eti bwana Shazi ni huyo hapa, ilikuwaga ipogo. Umeona? Lakini kwamba Shazi nilijulikana na hakuna mtu ambaye alikuwa anijui. Umesikia bwana? Lakini nilifanya mambo makubwa na nilijaza na popote nilikuwa najulikana, japokuwa labda enzi hizo kulikuwaga mnaga kamera au masuala ya YouTube kutupa vitu vyetu kulikuwaga vipogo kabisa. Lakini Tulipambana sana Shazi kama Shazi, nikafanya mambo makubwa sana enzi hizo, na jina kweli lilikuwa kubwa, lakini kuna vipengele ambavyo tulipitia vya maisha. So unajua wewe ni msanii, unataka uwe na muonekano, uwe na mvutio, kwa sababu ni kioo cha jamii. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini katika mihangaiko tukaanza safari za kusafiri kwenda mamikoa na mikoa na mikoa. Mungu sio wa kujalia, tukaenda Dar es Salaam, tukafika Dar es Salaam, tukaanza kupambana na maisha huku, muziki wa huku ukaja vijana wengine wakawa wanafanya muziki. Kwa hiyo na kuna watu wengine ambao walikuwa wanaishi humu wakaenda Mambele wapi na wapi nchi huku nchi ya watu, lakini ilikuwa sio kesi kwa sababu bwana sisi tulikwenda kule kwa sababu ya kufight tupate hata viangalo vichenchi, lakini Mungu akajalia nikapata vichenchi nini fresh, nikasema basi nirudi nyumbani. Unaona? Sasa nilivyorudi nyumbani nimekuja kukutana vibe tofauti na ile niliacha. Yaani kama kuna muziki mwingine hivi upo, lakini tukasema basi fresh sio kesi. Oa mimi na mshikaji wangu, alafu tukakaa chini tukasema bwana mwanangu wewe mbona unaweza wewe? Kwa nini unashindwa kufanya hivi? Hawezi kuamini nilifanya mziki tena, lakini nilikuwa sina management wala kitu chochote. Sasa nikaja kuangalia watu wakanichukua kawaida nilivyorudi, ila sio kwamba eti labda jina lilipotea wala ni wakaona najua yule ni Shazi. Ila sasa achezaji tena au afanyagi tena. Amestaafu labda ameacha.
Baada nakumbuka in back days walikuja baada ya nyinyi kutoka pale miaka ya nyuma hapo, walikuja kina Baba Kaila, akaingia wengine wengine pale. Moto wa Baba Kaila wewe uliuonagaje pale?
Alafu Baba Kaila alivyokuja ni mwanangu. Lakini alivyokuja alikuja wakaanza kunishinda, yani kushindanisha mimi na yeye. Umeona? Lakini mimi unajua bwana mimi bifu zikawepo tu zile za kindani ndani, lakini bifu ya nini? Sisi tunafanya muziki bwana, kama vipi tukanyage, watu wakawa wananishindanisha bwana hivi na hivi, wakaanza kumlinganisha yeye na mimi. Ila kwa sababu mimi muziki wangu ulikuwa sio kwamba eti labda kisa wali nicheze muziki au kisa vijelojelo tu vya chenchi nicheze muziki, hapana.
Jojojojo vi.
Jojo vile. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuvimba, yani navimba kwa sababu napenda muziki wangu, sipendi kushusha muziki wangu. Kwa hiyo mimi niende kwenye mchiriko, labda kwenye vigodoro, ili mradi nionekane ninacheza pale, kisa ubwabwa, kidogo nilikuwaga sinaga hivyo vipingamizi. Na ndio kwa maana mimi muziki wangu mpaka leo mtu anajua ile ni Shazi. Kwa hiyo sijapotea wala nini. Ila kwa sababu ya maisha nini vitu kama hivyo, kidogo niliamua kuchimba, lakini sasa hivi Shazi nipo.
Shazi kama Shazi.
Shazi kama Shazi.
Zedon.
Mtumbadi.
Okay, lakini baada ya kufika DSM pale mambo yakawa mengi sana, na ulivyorudi mwanangu karudi na crew la watu mpaka machawa kakangu. Ikawaje hapo?
Ama kweli mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu wa watu, napendwa kufuatana na hali yangu. Watu wengi wakiniona hivyo wanajua yule dogo ni jeuri tu, jeuri ni, lakini ukiishi na mimi unamjua Shazi ni mtu gani. Umeona? Mimi mpaka kwa wale ni unajua hiyo jina chawa ni kwa sababu ile ya ukaribu wa washikaji, lakini chawa sio jina mbaya. Na haimaanishi kwa sababu ni chawa labda ni wale vidudu vidudu, hapana. Yaani chawa ni mtu ambaye yupo karibu na mtu. Yule mtu ndo binadamu, na sasa hivi wanamuita bwana chawa, hapana. Umeona? Ule ni chawa ambaye yani tuseme kwamba bwana nipo ukaribu na nani? Na Shazi. Kama vile chawa anaweza kuwa ukaribu na nguo. Na ndio kwa maana ule ukaribu ukawa na chawa. Kwa hiyo wale wanangu wote wakawa bwana wanawaita machawa, machawa Shazi, machawa Shazi, machawa Shazi, unajua? Lakini kwamba ni sio machawa kusema kwamba bwana ni chawa hivyo au labda chawa mbaya au nini.
Okay. Labda ilivyotokea wanaanza kuitwa machawa nini machawa wako, wewe ulikuwa unajifeel nini pale?
Mimi kiukweli ni wanangu nini vitu kama vile, lakini wenyewe ndio wenyewe walikuwa na enjoy. Yaani vile sana chawa Shazi, yeye ana enjoy. Bwana hivi na hivi, na mimi nikaona fresh, mimi nikaona kawaida tu.
Pesa ipo.
Mzigo upo ndio.
Anyway, let's talk about music. Baada ya kazi nyingi za udensa na ukajizolea jina kupitia dances na kucheza sana. Lakini back days hapo ulikuja baada ya miezi miwili hapa iliyopita hapa, I think January hapa uliachia goma jipya, likaenda Hatutaki Shobo. Lakini one day hapa nyuma hapa ilipopita Tit for Tat. Kipi zaidi sana kilikuaminisha baada ya kuachia Shobo? Kipi kilikuaminisha zaidi sana kwamba no, naweza kwenda?
Ya cha kwanza ni kuambia ukweli na niwaambie watu wasiojua ukweli. Unajua mpaka nimetoa Tutaki Shobo, ile goma ile ina miaka na miaka nilikuwa sijaitoaga. Ni ile goma ile ni tulikuwa watu wawili tumeimba, lakini mshikaji wangu kaingilia na mambo mengi, ikabidi sasa mimi zile data za ngoma zikapotea, ikabidi mimi nitafute nani, nitafute producer anigongee beat kama lile, umeona, alafu tena nirudie verse yangu na verse ya yule mshikaji wangu, ili mradi nifanyaje nitoe ile goma. Na kuna melody zingine nikaongeza ongeza melody za sasa hivi, ili mradi nifanyaje niweze kufanya kitu cha kisasa ni. Umeona? Kwa hiyo nilivyofanya hivyo Hatutaki Shobo nikawa na audio tu, sina video, alafu sina management brother, lakini napambana mwenyewe. Nikaja kusema basi poa, bwana. Sasa unaonaje bwana hii goma tukiweka YouTube sawa, haina video. Unaonaje tutafute challenge fulani hivi cha Kinyamwezi, hata kama watu hawajui challenge maana yake ya challenge, lakini mimi nataka nifanye challenge, yaani nifanye kitu kipya ambao watu walikuwa hawajui bwana, mtu anaweza kufanya kitu kama hichi. Goma linachezeka. Mimi mwenyewe dancer. Nikija kuangalia washikaji wenyewe madansa, oh wanangu. Piga simu, nikastoa washikaji, nikapost audio. Nimepost audio ni ile account yangu ni account mpya. New account kabisa. Nimefungua niko na subscribe 0, viewers 0. Kwa hiyo nilivyopost Hatutaki Shobo, ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa kwanza. Nikaposti Hatutaki Shobo audio na challenge. Zote nilizitupa tayari. Kwa hiyo nikawacha, alafu hivyo nilikuwa ninapoteza simu, nilikuwa na kipengele cha kupoteza simu. Kwa hiyo yani nikawa na simu, nikanunua simu, nikawa na contact kama watu 10, watu 10 hivi. Sasa wale watu 10 nikatumia link. Nikasema Mungu tu nijalie. Utuma gome hivi, gome likaeleweka, watu wakalipokea, likapenya, watu huko unajua. Bwana, challenge yenyewe ikakimbia, kuja kuangalia audio ikakimbia. Kuja kuangalia kumbe nina watu. Kumbe kuna watu wanataka kuona kazi zangu. Basi kama vipi, kwa sababu challenge yangu bado ipo down, tuikuze. Oa, Hatutaki Shobo nikapata management kwa Hatutaki Shobo goma moja hiyo. Umeona?
Kwa mambo.
Management pale wakaja. Bwana Shazi, bwana 1 2 3 tunakujua toka zamani. Kwa hiyo tunataka tukufanyie kitu, tukumanage kwa sababu unaweza. Nikasema mimi fresh, mimi mwenyewe nipo tu kama sipo. Kwa hiyo by the way mkinimanage tunafanya vitu vikubwa. Umeona? Kwa hiyo nimepata management. Nawashukuru sana management yangu ikaamua kunipa idea upya kusema kwamba nitafute msanii ambaye kidogo hapa kidogo ana jina, nipige naye goma ili mradi tukuze hata account, hata visubscribe viwili vitatu tukuze kidogo kidogo, kwa sababu account nilikaa muda kweli kimya. Na kuna watu wengine nilitaka nifanye nao video, nishafanya nao collab, wasanii wa hapa hapa nishafanya nao collab, lakini kwamba ni kuna mambo mengine alikuwa bado hajaweka vizuri, lakini nikaona huyu jamaa hapa ni mshikaji wangu, kwa nini tusifanye kitu cha haraka haraka hapa ili mradi tufanye kitu. Sasa kitu gani kitaenda? Kwa sababu sasa hivi nikisema nilie sana watu watashindwa kunielewa. Ikabidi sasa kuna demu mmoja hivi akaleta mambo ya hivi hivi, nikasema wao wanangu, mimi sasa hivi mapenzi yani nyoko yani, sio unajua titi for 30. Kwa hiyo ikabidi niende kwenye titi for 30. Kwa hiyo nikamwambia mshikaji wangu, nilikuwa sijaandika nyimbo. Nilimpigia simu, mwanangu kuna goma bwana, mimi nimepata tu idea. Tuimbe titi for 30. Fresh, kesho studio, kesho studio. Nikaenda studio. Beat likaanza kuchongwa pale pale. Yaani beat linavyochongwa naingiza sauti, naingiza sauti, naingiza sauti, nikamaliza. Mshikaji naye akaja, akaingiza. Ndio pale tukafanya titi for 30. Sasa why tunafanya titi for 30? Video. Nikasema video sisi ni mazingira, mimi kama mimi sifanyagi video zangu, eti video zangu ndio nafanyia mazingira haya. Ile challenge ndio mwanzo na mwisho, na challenge nifanye kwa sababu nijitangaze, watajuaje ni Shazi? Ikabidi nijitangaze. Nilivyofanya sasa hivi nikamwambia mshikaji wangu, twende mjini. Tukashoot video gharama wote twende. Tukaenda tukapiga bonge la chupa Titi for 30. Nilivyokuja nikaposti Titi for 30, baada ya siku mbili tatu nikatangaza video, nikashare video. Na video yote imepokea, yani kweli lina vibe na linaenda. Account mpya ya nani inaweza kukimbiza vile? Umeona, lakini bwana inaenda ni. Umeona? Alafu tena sio kwamba mimi nina mapromota ni wa kazi. Sina mapromota, mimi nipo mwenyewe na washikaji zangu kama wawili. Kikubwa hata mabosi wangu wako busy, hawana muda hata wa kupromote kazi. Kwa hiyo wako busy na kazi.
Ila kazi najibu.
Lakini kazi yenyewe inasema bwana, yes, wewe ni Shazi.
Yes, walimwengu wanapenda kusema kwamba umesafiria nyota ya Nyago pale, ndio maana track sasa hivi imepokelewa kwa ukubwa na mpaka sasa hivi na viewers kama 800 na ushare hivi ndani ya siku moja. Walimwengu wanasema kwamba ni kwa sababu ulimweka Nyago pale. Maybe kwa tracks zinazokuja hapa karibuni hivi karibuni tuwatarajie wengine watu gani labda?
Ya, kwa sababu yani siwezi kusema kwamba nimetembelea nyota ya mtu, hapana. Kwa hiyo Hatutaki Shobo nimetembelea nyota ya nani?
Hapo kwenye show hapo imekwenda kwa viewers 3.1. Ni ndani ya miezi miwili na imekuwa na mapokezi makubwa kiasi kwamba hata challenge pia kwenye TikTok na hisi zilipita vizuri sana. Hiyo siwezi nikatafsiri kwamba kuna nyota mtu imesafiriwa hapo, lakini nahisi kama vile uliamua kwanza kumchukua Nyago au kama umwasilishe pale.
Nimemchukua Nyago kwa sababu gani? Tuweze kufanya vitu vikubwa. Unajua bwana, tunataka mziki wetu sisi uendelee. Tusifanye mziki wa kutulia, yani ili mradi yani labda niwe na kinyongo. Mimi sitaki kuwa na kinyongo na wasanii. Ukivimba na vimba bro. Yani by the way ukinivimbia na kuvimbia. Nipo hivyo yani. Lakini ukiweka ushikaji na mimi ni mshikaji. Umeona? Lakini kuna watu wengi sana nimefanya nao kazi. Nimefanya nao kazi. Kayumba ni kuna track nani naye Kayumba. Kwa hiyo kuna Champagne wa Burundi, nimefanya naye. Pia na Avisima naye nagoma naye yule.
Yupo da sasa hivi.
Yupo da cause na ndio ilitokea nianze kutoa mimi na Avisimba.
Na ndio ilikuwa ni goma ya kwanza mimi ningetakiwa ni kutoka Tutakishobo nipige na Visimba, kwa sababu tulikuwa tushakuwa na project ya kutoa video. Lakini yeye yupo da na mimi nipo kukaa kidogo, yani management yake kidogo ikawa inazungua nini mambo mengi. Lakini nitaka nifanye naye goma kabla ya mimi na Nyago. Lakini kwa sababu iko busy na account yangu inakaa, watu wanasema bwana vipi Shazi miezi kadhaa tuoni kazi nini, ikabidi nimchukue Nyago yani. Kwa hiyo Nyago wanangu ndio aliniambia bwana Nyago tufanye naye kazi.
Umefunika mle.
Sijui.
Au viwango, kwa sababu viwango vya kudensi vikubwa.
Hamna bwana. Hata mle hata kuna vipande baadhi ambavyo nimedance lakini havijawekwa. Yani mle tu kidogo, sema mimi ni Mnyamwezi brother. By the way mimi ni Mnyamwezi. Mimi nipo da alikuwa anaita the king of Wanyamwezi OG. Yani nilikuwa nitaga mimi ni Mnyamwezi.
Picha nyingi sana, ma location tofauti tofauti nini, photo shooting nyingi sana, studio nini. Gharama ilikuwa na cost shilingi ngapi? Maana ulikuwa ukisema unaachia kitu, unaachia kitu kweli.
Ya gharama za picha. Gharama ya picha hela ndogo sana. Hela ndogo sana. Mimi gharama ya picha moja nilikuwa nafanya 20,000. Ya gharama ya picha moja 20,000 kwa sababu nilikuwa siendage tena labda photoshoot hizi za mtaani. Mimi nilikwenda zile photoshoot brand. Yaani by the way mimi kwa sababu nilikuwa nataka picha kali. Ndio kwa maana nikienda photoshoot wakinipiga picha bwana gharama kuna zingine zinaniingiza hata 50,000, 30,000, lakini naongea tu bei ya chini kidogo, sio kwamba ni tunajifaa tunacho. Yaani 20,000 tu picha moja.
Picha moja 20,000 kwa hapa mahome. Unaweza ukapiga picha za location like hapa nyumbani wanavyopiga.
Yani kikweli sidhani kama naweza nikapiga picha huko kwa sababu atanipiga picha gani ambayo mimi nitakubali. Yani picha zote napitaga naangaliaga picha zao, lakini nakuja kuangalia hii ni picha au labda ni edit. Unajua ni kuna vitu vingine yani unashindwa kuelewa, umeona? Lakini pale hamna picha, yani of course sidhani kama naweza nikapiga picha. Ila sio kwamba naongea vibaya, lakini sidhani kupiga picha kawaida, naweza kuwa labda napiga picha sijui vitu kama hivyo. Umeona? Lakini sidhani.
Na labda kwa haraka sana ili tufunge kipindi, maswali kadhaa ya kimtego hapa nataka niagonge. Mshambenga kama Mshambenga. Waga sikosi kuuliza vitu sheme ya jambo. Maana hapa awali umeniambia mapenzi nyoko. Haya sasa shemeji ya jambo.
Yani kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Eti
Yeah, sipo kwenye mahusiano kabisa.
chepuko vipi?
Hata mchepuko pia sina.
Kwa siku, sawa? Kwa siku kwenye DM pale, kwenye message WhatsApp wapi? Message ngapi za baby I love you?
Baby I love you kwangu ni nyingi. Yani I love you, I love you nyingi. Yani by the way, labda wanapenda tu muonekano wangu. Si unajua wanawake wengine tamaa tu bwana. Labda wanaona mshikaji Mnyamwezi nini fresh. Bwana Shazi I love you, I love you fresh. Na mimi nawajibu kama washikaji tu, haina noma, asante mamangu. Umeona, kwa vitu kama hivyo. Lakini I love you zimejaa kichizi.
Ishatokea demo na kufukuzia muda kama wa miezi ya kutosha hivi.
Sio hata miezi, miaka.
Demo anafukuzia.
Anafukuza afu bado tu anakula kibuti.
Unajua akina Delila walimzamisha Samsoni pale mwanangu.
Alafu nikwambie kitu. Kiukweli mapenzi nilipenda sana mimi. Acha niwe hivi kwa sababu kama nikupenda nilipenda sana. Na nimekaa kwenye mahusiano sana sana. Mimi nimeanza kufuata bado dogo brother. Na mimi mademu wangu wa kipindi hicho walikuwa ni wa mama mama. Mimi nilikuwa sitokage na watoto wadogo kwa sababu ni wewe mwenyewe naona kama vile kuoga bado huyo nini. Sio unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa napendaga wale wa mama mama wale. Kwa sababu wale kidogo walikuwa wananitreat. Bwana mimi bwana Shazi namchukulia kama mpenzi wangu. Yaani by the way huo uswali wa utoto utoto unakuwa upo, alafu wana akili, wanajua wanachokifanya. Bwana ushauri nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta akili yako inazidi kuwa pana. Lakini watoto wadogo watanishauri nini? Tofauti na usumbufu, cheating nyingi sana, umeona, tamaa, umeona ananipendea labda Shazi na kibunda, mimi namkanyaga kikutana mwingine mshikaji Mnyamwezi kuna anakanyaga, kwa hiyo unajikuta lakini mimi sifagili sana mapenzi kwa sasa hivi kwa sababu sio kwamba sitaki kuwa kwenye mahusiano.
Mnapita huko.
Natafuta mwanamke ambaye ananipenda na mwanamke ambaye atakuwa ipo true. Bwana Shazi nampenda, true love, na mimi nitampenda kweli. Lakini namtafuta bado sijampata.
Tutarajie kipi 2023 kutoka kwa Shaz?
Yaani hapa ni magoma back to back. Yaani mwaka huu ni mwaka wenye mafanikio kwangu, ni mwaka wa kufanya mambo makubwa. Umeona? Ni mambo kwa sababu kitu ambacho naweza nikaongea, na washukuru sana brother David, ya brother Pro, pia na Degea, pia na wakubali sana kwa sababu ni watu ambao wananishikilia mkono. Kwa hiyo wananishikilia mkono. Na hapa majumbani kuna Rafa kama Rafa ni mshikaji wangu sana sana. Kwa hiyo anapenda kunisupport. Kwa hiyo naye vile vile namkubali na nampenda pia vile vile. Kwa hiyo mwaka huu oya mwanangu kuna magoma Costa kama Costa, ni magoma ya Costa kama Costa, na bado sijaanza kufanya challenge.
Costa kama Costa.
Na bado sijaanza kufanya challenge kwa mwaka huu ni back to back.
Mimi usiamini.
Mimi ni kwamba kwa sababu nataka nifanye kitu cha tofauti. Unajua, sawa mimi sitaki kufanya ule mziki ili mradi ya bwana fulani ni hivi, fulani ni hivi, hapana. Mimi nafanya mziki ambao yani by the way watu wangu wa enjoy. Na mkiniambia bwana Shazi mimi hicho kitu mwanangu sijafurahi nacho, inabidi nabadilika kwa sababu nataka yani mimi sifanye mziki mimi nipende, nafanya mziki nyinyi mpende. Kwa hiyo mkipenda nyinyi ndio faraja yangu mimi.
Wengi wanaamini kwamba mziki sawa bila kiki, mziki autoboy, mziki bila kuroga pale na autoboy. Wewe umejipanga vipi hapo?
Nimeanza kujulikana Shazi hata kuoga sijaoga. Nimeanza kujulikana Shazi hata kiki ni kwaga sinaga. Umeona? Ila kiki yote ndio anasababishaga mtu anakuwa na kiki. Ila mimi kiki bwana waga sifagiliagi kiki. Yaani kiki nifanye kiki iliweje? Umeona? Japokuwa msanii bila kiki hainogi, lakini kiki kama zitakuja ni kwa sababu labda yani kuja kuangalia mambo mengine nini vitu kama hivyo. Lakini kiki sio kwamba nafagilia kufanya kiki. Unaona? Na ndio kwa maana mimi Shazi nafanya mziki ambao najua kwamba bwana mimi nafanya mziki ili mradi niweze kufika pale. Sio niishie hapa kama hapa. Umeona? Na ndio kwa maana watu yani hata DM watu wengi sana wameni DM sana kwa ile goma Titi for Tati. Wameni DM sana bwana Shazi nini, wamenipa hongera nyingi sana kwa kazi niliyofanya. Alafu bonge la video.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanasubiri magoma na magoma.
Ya cha kwanza, bila wenyewe sifanyi kazi. Bila wenyewe sifanyi kazi. Kwa hiyo by the way inabidi wanishike mkono kama kijana wao, msanii wao, kioo cha jamii. Kwa hiyo by the way wakinishika mkono nahisi kwamba tutafika mbali sana. Kwa hiyo support yao kwangu ni jambo jema sana. Kwa hiyo nitashukuru sana endapo labda wakinishikia mkono mimi ili mradi niweze kufika pale wanapotaka mimi niweze kufika. Umeona? Kwa sababu kuna magoma na magoma yanakuja. Kwa hiyo Shazi Mtumbadi nataka nifanye kitu ambacho kiko tofauti kwa mziki wa hapa. Japokuwa kutakuja wengine, lakini kwamba wasiwe wananifananisha, wasiwe wananifananisha na mtu yoyote. Kwamba bwana Shazi tunakufananisha na mtu fulani, hapana. Umeona? Kwa sababu ukija kuangalia kwanza mimi mwenyewe umeweza kunifananisha na mtu wa Mambele. Bahati mbaya ni marehemu, umeona, lakini anaweza kunifananisha mtu wa Mambele. Kwa nini asinifananisha hapa hapa Tanzania na mtu? Umeona? Kwa hiyo ananifananisha mtu wa Mambele, inaonekana labda mbeleni kuna vitu vizuri.
Madirekta gani hauwezi kufanya nayo kazi hapa? Maana hapa leo tuna madirekta watatu ambao ni wakubwa sana, lakini but kwa sasa mmoja anakaribia kuondoka na kwenda Marekani. Yupo Sebastian, yupo Spy Mkorofi, alafu yupo Tolo Pro. Unapita na nani hapo kwenye magoma?
Yaani kiukweli ukiniambia hivyo kidogo naona kipengele. Kwa sababu gani? Siwezi kumwambia mtu brother, hii ni kazi. Unajua ile ni kazi ile. Unajua mle ndo mtu analia, mle ndo anafanya mambo mengine, familia, si unajua kwamba nikisema namkubali huyu, sijamkubali huyu nini. Mbona ilifika stage, mbona ile challenge yangu kafanya Spy ile. Ile challenge yangu Spy, siwezi nikamdharau mtu ambaye anafanya video mwanangu. Kwa sababu bila wenyewe hatuonekani. Umeona? Kwa hiyo wote na wakubali, wote nikijisikia kufanya kazi nitafanya kazi, lakini kwa sasa hivi kazi zangu mimi kufanyia humu hapana.
Labda itokee umeshapiga na Nyago, sawa? True Music pale kati, vipi wanapenya?
Kupiga na True Music. Ni wasanii pia. Ni wasanii, lakini mimi nilikuwa nataka kupiga na hii nyimbo yangu ambayo Titi for Tati. Nilitaka tupite watu hawa watatu. Nyago na Follow. Nikataka tupite na madogo wote watatu. Ili mradi wao tufanye kitu kikubwa. Unajua lakini management ya Follow nini Uswahili nini wetu mtaribu muziki. Nikaja kuona hawa muziki hawajui ya. Hawa wanajifanya ni kiki za kisenge, sio unajua bwana. Yaani wae Shazi bwana muziki bwana tunafanyaje? Lakini Nyago alikubali, alisema fresh mwanangu tupite. Lakini na Follow naye pia alikubali. Lakini management yake kidogo ikaleta ule Uswahili nini Nikaja kuona bwana hapa kazi kidogo. Mnaacha nifanye kitu changu mwenyewe. Kama nitakuja kufanya na yeye naye pia Mungu akijalia, wenyewe wakitaka collab na mimi tutafanya, au nikitaka na wenyewe tutafanya.
Nyago ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa tuseme binafsi sana, na amekuwa ni mtu ambaye amekadiriwa kwamba hapendagi maendeleo ya wasanii wengine, especially wakiwa wa mle ndani mwake mle. Mpaka sasa hivi imemletea mparaganyiko mkubwa kuwa na watu, I mean, kuwa na crew lingine tofauti. Imagine kwamba kwa sasa hivi uweze amini kuna Grand Music mbili. Wewe katika hili hapo una lipi la kumwambia Nyago kuhusiana na hizi Grand Music mbili? Maana sasa hivi kuna Grand Music ya KD Mnyama, alafu kuna Grand Music for Life ya kwake Nyago Man. Una lipi la kumwambia?
Yeah, yani kwamba yani mambo hayo ya Grand Music sijui namba 1 na Grand Music namba 2, hayo ni mambo yao wenyewe.
Mimi hao mambo hayanihusu wala nini. Na mimi siwezi kumwambia mshikaji kuhusiana na yule bwana Grand Music kwa sababu hichi ni cha kwao wenyewe. Walipokorofishana nilikuwa Gasipogo, walipo sijui malumbano nilikuwa Gasipogo tena.
Lakini si ushauri tu kama mwana sanaa.
Kama ni ushauri itabidi anifuate ni box bwana wewe Shazi nataka kunishauri. Unajua sio mambo yanaanza kukaa mambo yao yanaanza kuweka nani waziwazi, inaonekana Shazi naye vipi mbona mshikaji naye miausha anatuzungumzia vipi mshikaji? Ila nikiamua kuwazungumza nitawazungumza vile vile. Umeona, lakini kwa sababu siwezi kumuogopa mtu eti nimuogope mtu bwana huyu mshikaji nimuogope, hapana. Mimi kukuchana na kuchana moja kwa moja, unanimaindi na mimi nakumaindi shosho. Hiyo kuchana.
Swala la mwisho. Shazzy ni mtu wa aina gani? Anapenda nini, anachukia nini?
Shazi atakage maneno maneno. Afu Shazi atakage yani message za kijinga kijinga kwenye simu yake. Yani by the way unanitumia message wewe afu unaniambia niambie. Sipendi yani. Yani why unitumie tu message niambie afu umenitafuta wewe? Yani by the way nataka ukinitafuta nipe issue nini? Wewe mwanangu kuna deal fresh tunafanya. Alafu mimi sio mtu wa watu sana kukaa nao sana. 24 hours niko nyumbani. Nakaa nyumbani nikijisikia labda nije kijiweni nipige story na washikaji nini fresh kifamily, nikimaliza narudi nyumbani. Kwa hiyo kutoka kwangu nyumbani sana kwa sababu napenda kufanya sana mazoezi na kunywa maji sana na kula vizuri. Yeah, kwa hiyo by the way nakuwa nipo nyumbani. Kwa hiyo nikitoka nyumbani na kuja kijiweni kwa wana napiga nao story 1 2 3 narudi tena nyumbani. Kwa hiyo yani mambo ile ya wana wana yani kishikaji kishikaji, ila nina watu sasa ambao wananikubali.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana, asante sana.
Sitakuwa wageni wako kila muda baba.
Msijali mwanangu, tutazungumza mambo mengi zaidi na zaidi. So mwanzo so mwisho, alafu kuna mambo mengi mengi na mengi pia tungezungumza siku ya leo, lakini tutazidi kuzungumza tu. So, mambo mengi mwanangu, sio
Wakati tunapenda kusema muda utaeleza, time will tell.
ya kikubwa ni kwamba nawapenda sana wafansi wangu, nawapenda wanaonikubali na wanaonijali pia, na tuzidi kusapoti. Mtani huko sasa hivi kimenoga titi for tati. Yaani wanakuambia mapenzi na tungi bora nini? Bora tungi. Yani kwa sababu unajua mapenzi mwanangu bwana kipengele yani. Unaweza kumpenda huyu na iko busy anamtafuta anayempenda. Unajua? Kwa hiyo basi kama vipi Wanyamwezi tunakuaga titi for tati. Yaani fresh yani kama unanitaka baridi, kama unitaki tungi kama kawaida. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo wasijali, uende kwenye channel yangu, wazidi kunisubscribe, kucomment na kushare vitu kama hivyo. Akifika pale tu Shazi Mtumbadi wali shit one, umeona? Na huyu yani.
Yo, ladies and gentlemen, nilikuwa na mzee mzima Shazi aka Mtumbadi aka The Don. Ana majina mengi huyu mwamba, sasa hivi anajiita Costa Titch. Na tumepiga mambo mengi sana, tumeongea mengi sana. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema tumsubiri mshikaji na mambo yake mengi. Nini zaidi cha ziada? Nyuma ya kamera alikuwa 121, huku pembeni akiwa na Mkorea mweusi aka Toto la Town. So, stay tuned. Bado kijiwe kinawaka, bado track ina bang out, bado mambo anafanya kuwa hehe. Ete yente nini? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV, Mungu ibariki Shazzy. Bye bye.